Uliza ule wakati kwenye mjadala wako uliongea kuhusu wabunge ambao tumekuwa nao ambao wanasema tunataka kupigania wanyonge mpaka dakika za mwisho.
Tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Tuna misimamo mikali sisi kama ya Mandela.
Kimsingi hawakuwa na purpose, kwa sababu wabunge hao walioenda CCM, hakuna mbunge wewe una ofa ya kwenda CCM, huyu ana ofa ya kwenda CCM, sio ofa ya kitoto. Mimi na ofa kwenda
Kubwa kubwa kuliko za kwao.
Kubwa kuliko za kwao. Anyway.
mimi katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ameniengage mwenyewe na watu wengi wengi uniambia bana njoo CCM. Nimekataa kwa sababu purpose yangu mimi ni kuona good governance, demokrasia inatawala, ambayo ndani ya Chama cha Mapinduzi sioni. Sasa leo
Na hiyo purpose unaweza kuishi ndani ya bunge au nje ya bunge.
na hiyo purpose sihitaji kuwa mbunge.
Ndio maisha yako.
Niliwaambia mimi siku moja watu wa Arusha, nikamwambia mheshimiwa, usipochaguliwa tena tu taimba. Kwani Bobu alikuwa mbunge? Bobu ni famous kuliko mtu yoyote duniani. Tupac alikuwa mbunge? Tupac alikuwa mbunge? Nitaimba. Kama kuimba inanifanya nipiganie hiyo purpose kwenye nyimbo zangu, nitaimba. Sugu leo anajulikana kwenye siasa kama msanii wa hip hop, waanzilishi wa wasanii wa hip hop kuliko kuwa mbunge wa Mbeya mjini. Ukiniambia nini kilimlift Sugu kuwa mbunge wa Mbeya mjini, ni purpose aliyoishi kwenye nyimbo zake.
Ni purpose aliyoishi. Na nyimbo alizoishi alizoimba wakati
Alizoishi. Sugu amekwenda Netherlands kwenye one of the best university kufanya presentation 98 akiwa mtoto, when he was 26.
98 when I was 26.
Kwa hiyo hii nzuri sana, inaweza ikamotivate watu hii.
Umeelewa?
No, hii inakuja kwenye, ina wakati wake na inakuja kwenye masuala ya mtu anapokuja quality of education we have.
Ina wakati wake hiyo.
Yes.
Na elimu ni nini? Elimu ni kukaa darasani au ni kuelimika?
Ndio.
Ndio unapendaga kuwapa watu hiyo part of my CV kwamba vyovyote utakavyosema utakuja na masters yako, kama ufanyi mambo ya maana kwa nchi hamna.
Sawa sawa.
Katika vitu ambavyo mimi najivunia ni kwamba 98 niliweza kusimama kwenye podium University of Amsterdam,
Wow. That's great.
nikatoa keynote speech. Watu ambao niliwapa walipokea au walinisikiliza. Topic yangu ilikuwa ni about African urban culture. Unaona?
Kwa Kiswahili?
African urban culture, yani utamaduni wa mjini, maisha ya mjini
Wa maisha ya mjini ya Afrika.
Ya mjini, okay.
kwa Afrika.
Sawa sawa.
Urban culture ipo everywhere. Kuna urban culture in the States, kuna urban culture Europe, zinatofautiana.
Everywhere.
Kwa hiyo sasa wakati ule hip hop inanyanyuka Africa, particularly East Africa na Tanzania, nikapata hiyo fursa. Wazungu wakataka kujua kulikoni hii culture, hii African urban culture inakuwa sana Tanzania, nchi ambayo na engo yao ilikuwa ni kwamba Tanzania imetoka kwenye ujamaa, kulikuwa hakuna ile formal freedom of speech bado, lakini wakawa wanashangaa kwa nini kwenye hip hop hii freedom of speech ipo kutokana na nyimbo tulizokuwa tunaimba.
Imekwenda inaenda. Mlikuwa mnakosoa, mna educate.
Of course tulikuwa tunakosoa toka enzi ya Mwinyi mzee, hatujaanza leo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu anapokuja leo anasema Sugu, sijui usifanye hivi usifanye vile, mimi nakuwa au unawekea masharti ukikoma hivi utafanya hivi, nakuwa nashangaa kwa sababu hii kazi tumeifanya kabla hatujaja bungeni, kazi ya kukosoa serikali, kazi ya kukosoa jamii, kuelekeza, kufundisha, kuburudisha, tumeifanya kabla hatujaingia bungeni pale tulipoona inafaa.
Au anakuwekea masharti kwamba ukikosa milioni 2 bungeni.
Sasa wale wazungu wakawa wanashangaa kwamba kwa nini maeneo yote freedom of speech imebanwa somehow, lakini kwenye hip hop ya Tanzania kuna freedom of speech. Kuna mtu anaitwa Sugu anaimba direct kumwambia president this is right, this is not right, kwenye track kama Nimesimama na track zingine nyingi sana.
And this is wrong.
Tumetetea watu toka yalipofanyika maovu kama kuchoma Shauri Tanga, bweni la Shauri Tanga linachomwa, alafu hakuna mtu anayezungumza, hakuna mtu anayehoji vile inavyotakiwa.
Shauri Tanga.
Tulitumia mziki ku raise.
Na maisha ya watu walipotea pale. Yeah.
Ilipotokea mauaji ya polisi kama yalivyotokea kwa kijana Michael Sikupya wa shule ya sekondari Iyunga Mbeya, hakuna voice iliyo raise, lakini Sugu alitumia mziki akaraise hiyo hoja na ikawa ni national na international issue, watu kutaka kujua what happened to marehemu Michael Sikupya RIP, ingawa nasikitika mpaka leo justice yake haijapatikana. Kwa.